So kwa sisi ambao tumepita zile shule za Kayumba tunafahamu ilivyo changamoto kupata usafiri, na tunapoona watoto wanapata changamoto ya usafiri tunatamani sana kuweza kufanya kitu na kuweza kuwasaidia. So leo asubuhi wakati naenda kazini nilikuwa nimechelewa kidogo mida ya saa 1:30 mpaka saa 2 baada ya mvua kukata, nikawa naenda ofisini. Njiani nikakutana na watoto wawili ambao mmoja wa kike kama darasa la 3 hivi na mwingine wa kiume kama darasa la 2. Wakaniomba lifti, na obviously ni najua changamoto, kwa hiyo nikawapatia lifti, nikawaruhusu wakakaa siti ya nyuma. Tukawa tunapiga story, tunaongea hapo kuhusiana na masuala ya shule na kadhalika, mpaka tukaenda mpaka sehemu baada ya kuvuka roundabout tukafika sehemu ambapo walikuwa akaniambia kwamba tumeshafika hapa kaka, asante, naomba utushushe hapo mbele. Kwa hiyo nikaenda nikawashusha pale, nikawa kama kawaida nikamwambia pambaneni, kazaneni na masomo. Wakasema kaka asante, Mungu akubariki sana. Nikaondoka zangu, natoka hapo nikaenda mpaka kazini. Fika kazini nikapaki gari, sasa nichukue begi, nakuta begi limefunguliwa, yani vitu vinaona kama vimemwagika mwagika. Sikuweka hiyo kitu kwenye akili sana, nikaona kwamba inawezekana itakuwa begi sikulifunga vizuri. Kwa hiyo nikachukua kufunga vizuri tu, nikafunga zipu, nikaondoka nikaenda kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi sasa, baadaye mida ya jioni nimemaliza, nikawa nimetoka sasa niende. Nafika pale sasa nifungue mlango wa nyuma niweke begi tena siti ya nyuma, nikagundua kwamba naona kuna vitu vimedondoka chini. Nakuta pale chini ya siti kuna vitambulisho vya kwangu, kuna kadi za benki, kuna receipts, na mbaya zaidi nikakuta kwamba box ambayo lilikuwa linahifadhia vifaa vyangu vya kurekodia nalo pia limechanwa. Kwa hiyo unaonifahamu mimi kwenye begi langu lazima huwa natembea na kuwa na vitu vya kurekodi hivi kwa haraka, nakuwa na stand humo, nakuwa na lights hizo taa za kurekodia, nakuwa na microphone na vitu vingine kwa ajili ya Daktari Kiganjani. Nikasema sasa, mbona hii vitu kama vimefunguliwa, na maana hii taa labda nikahisi kama imedondoka vile, labda itakuwa imetumbukia kule kwa chini ya siti. Nikakagua. Nikakagua kule chini ya siti, nikaona hamna kitu. Kaangalia upande wa pili naona hamna kitu. Sasa nikaanza kupaniki. Kaangalia kwenye begi nakuta hiyo taa haipo, nakuta kuna baadhi ya vifaa vingine havipo, nakuta pia na dawa, nilikuwa nimenunua dawa hizi dawa za minyoo tu. Nilikuwa nimezinunua kwa ajili ya kuwapatia watoto. Sasa nakuta pia nazo vibox vile vilikuwa vina rangi ya kuvutia vutia, nakuta nazo pia hazipo. Ndio kile ka click sasa kama hivi inawezekana watoto wakawa wameniibia. Nikachunguza vizuri kwenye begi na angalia, nakuta vitu vyote havipo. So nikawa nimepata akili kwamba inawezekana kumbe ndio maana nilikuwa nikimuona yule mtoto wa kike kuna muda kama anainama hivi, wakati naendelea kuongea kama anainama inama kama anapukuta viatu hivi, kumbe ndio alikuwa ananisearch bwana. Kwa hiyo ikawa nimepigwa bumbuazi. Na siwaambii watu wengine ambao wana magari ya kwamba sasa wasitoe lifti, ila nawaambia tu cha kwamba wajitahidi wanapokuwa labda wanataka kutoa lifti kwa watoto ambao wanataka kuwasaidia, basi ni vizuri angalau hakikisha kwamba vitu vyako viko vizuri. Unaweza kuweka begi lako labda sehemu ya chini ambayo mtoto hawezi kuifikia, hata kama amepata tamaa ya wizi, au kama unaweza kuweka kwenye buti vizuri, liweke huko ili kusudi kuanza kuwazuia pia wasipate tamaa kama wanazo tamaa nyingine. Lakini tuliopita kwenye mazingira ya duni tunafahamu ilivyo shida kupata usafiri na kadhalika. Kwa hiyo kama una moyo wa kuweza kuwasaidia watoto, roho yako ilipokuruhusu waweze kuwasaidia. Mtoto kikawaida hawezi kufanya kitu chochote kile isipokuwa amekiona kwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna tabia ambazo watoto wanaona ambazo inawezekana ni wazazi au walezi hawajafanya wajibu wao. Kwa hiyo watoto wanajikuta wanakuwa na tabia za udokozi, na hizi tabia mara nyingi zinakuwa zinaanza wakiwa wadogo, na wanapokuwa wadogo kama hivi, wanapokuwa wamezianza, ni vizuri sana wakawa wamepata msaada, kwa sababu mtoto kama huyo baadaye anaweza akajikuta na kuja kuwa mwizi au kufanya tabia nyingine ambayo inaweza kuja kumletea madhara yeye mwenyewe. Kwa hiyo siwalaumu wale watoto, actually ninalaumu labda malezi yao au makuzi au mazingira ambayo wanapitia, ambayo labda walikuwa wamemkosa mtu mzima ambaye wakuweza kuwasaidia wao waweze kuwa na watoto ambao wana moral hizo. Lakini chukua hatua ili kusudi usiweze kuingizwa mjini na ukapigwa kama mimi mtu mzima nilivyofundishwa leo.